Nishati ya jotoArdhi ni aina ya nishati inayotumia joto lililohifadhiwa ndani ya ganda la dunia. Ni nishati mbadala. Katika kupambana na upatikanaji wa nishati ya uhakika, mwaka 1949 Tanzania ilianza utafiti wa kuisaka nishati kupitia jotoArdhi, ambapo kufikia 2013 kazi ikaanza wilayani Mbozi mkoani Mbeya. Katika kongamano la Nishati Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisisitiza matumizi ya nishati mbadala katika kupambana na upungufu wa nishati nchini. Shirika la Umeme nchini TANESCO kupitia kampuni tanzu ya TGDC ndiyo inayohusika kusaka nishati kupitia joto la ardhi jadidifu. Mathew Mwangomba ni meneja mkuu wa TGDC, anaeleza namna wanapambana kuisaka nishati hiyo.
Kwa jina naitwa Mathew Mwangomba, meneja mkuu kampuni ya uendelezaji jotoArdhi Tanzania, kwa maana ya Tanzania Geothermal Development Company Limited. Labda nieleze TGDC ni nini. TGDC ni kampuni tanzu ya TANESCO, ni kampuni ya kiserikali ilianzishwa mwaka 2013 kwa maana tarehe 19 mwezi wa 12 2013. Lakini tulipofika Julai 2014 tulianza rasmi kazi zetu. Na kazi kubwa ambazo tumezifanya sisi kama TGDC, tunazifanya sisi kama TGDC, kwanza kabisa ni kuendeleza rasilimali ya jotoArdhi Tanzania. Hilo la kwanza. Pili, baada ya kuendeleza inatakiwa tuendelee katika hatua nyingine kwa maana ya kuzalisha umeme na vyanzo vinginevyo vinavyotokana na jotoArdhi Tanzania. Sasa nini maana yake? Hii kampuni imeanza mwaka 2013, lakini tafiti zake zilianza kipindi cha nyuma sana, kwa maana ya kuanzia mwaka 1949, 54, 76 na tukawa tumeendelea katika kipindi hiko chote mpaka ilipofika kuanzishwa. Kwa hiyo tuna taarifa za kutosha kabisa. Sasa waziri mkuu wetu jana alifungua maonyesho ya TEC kwa maana Tanzania Congress hapa, na baada ya kufungua amesema tuweze kutumia nishati mbadala. Na tunaposema nishati mbadala unasema nishati jadidifu ya mbadala. Sasa hizi nishati zimegawanyika katika makundi kadhaa, kwa maana ya sola, windi na jotoArdhi kwa maana ya geothermal. Sasa mimi kama mtendaji mkuu ambaye nipo hapa kuhakikisha kwamba tunapata nishati mbadala ambayo ni ya jotoArdhi jadidifu. Hivyo basi sisi tumepewa mandate na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunakuwa na nishati mbadala. Dunia sasa hivi inapata changamoto katika swala zima la climate change. Sasa ili tuweze kwenda mbele zaidi, serikali ikaona ni vyema iwe na kampuni mahususi ya kuhakikisha tunachanganua changamoto hizi ambazo serikali inapata, hasa kwa kuzingatia na climate change, vyanzo vyetu vya maji vinavyokauka kutokana na jinsi ilivyo, na bei za mafuta, vita za Ukraine. Kwa hiyo hii nishati mbadala ya jotoArdhi ukiipata, kwanza ni ya uhakika, alafu pili tunaita katika Kiingereza ni base load, kwa maana ukishakuwa nayo inakuwa ni moja kwa moja masaa 24 unaweza ukaitumia katika kuhakikisha kwamba inakuletea umeme.
Ni kwa kiwango gani nishati hii ipo nchini?
Rasilimali ya jotoArdhi Tanzania tuna megawati 5,000 za umeme na tuna megawati 15,000 za joto. Kwa hiyo hapo naomba nieleweke, kuna megawati za umeme na megawati za joto. Sasa zile za umeme ni kwamba tunaweza tukazalisha umeme takriban megawati 5,000 na maeneo ambayo yamepitiwa na bonde la ufa kwa maana bonde la ufa la magharibi na bonde la ufa la mashariki ni takriban imekuwa 16 katika eneo la Tanzania. Lakini ili kuthibitisha kwamba nishati hiyo ipo, tuna maeneo 50 ambayo yana uwezo wa kuwepo kupata nishati ya jotoArdhi Tanzania, kwa maana vile viashiria vya jotoArdhi. Lakini sisi kama TGDC ni kwamba tuliamua kwa sababu Tanzania ni kubwa, tukawa tuna maeneo yetu matano ya kipaumbele ambayo yatakuwepo ni sehemu ya nishati mbadala kwa nchi yetu, ili tuweze kuongeza pato la mmoja mmoja, tuweze kuongeza pato la nchi, tuweze kufanya maendeleo ya Tanzania na kwa ujumla.
Itakapoanza uzalishaji, mtaweza kuzalisha megawati ngapi?
Kwa hiyo tuna eneo letu la kwanza kabisa la Ngozi.
Hili eneo sayansi yake linasema tuna megawati 70 ambalo lipo Mbeya, na eneo letu jingine lipo la Kejo Mbaka, sayansi yake lina megawati 60, na tuna eneo letu jingine la Songwe lipo mkoani Songwe lina megawati 5. Na kutokea hapa katika maonyesho haya Tanzania Energy Congress kwenda tuna sehemu moja inaitwa Rufiji Luhoi ina megawati 5 na megawati 60 katika eneo moja muhimu sana ambalo lipo Oldonyo Lengai Natron, ambao ni upande wa pili ndugu zetu Kenya wana megawati takribani megawati 1000. Kwa hiyo sisi kama TGDC tumesema lazima tuweze kutafuta nishati mbadala, lazima tuweze kuhakikisha tunakuwepo na energy mix, kwa sababu dunia sasa pasipokuwa na energy mix ni kwamba unaweza kupata changamoto ya matumizi ya mafuta, gesi na vitu vyanzo vinginevyo kutokana na climate change ambayo dunia inapitia sasa hivi. Sasa tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake za kuhakikisha kwamba tunakuwa na nishati mbadala. Moja ya kitu ambacho serikali ilifanya, iliweza kutupatia kununua rigi ya kuhakiki hiyo rasilimali. Ninaposema rigi ni ile mtambo wa kuchoronga. Tumeweza kununua kwa kupitia fedha za serikali moja kwa moja. Mtambo huo upo Ngozi na sasa hivi ni kwamba tunaufunga huo mtambo wetu na sasa na tupo tayari ili tuhakiki ile rasilimali hiyo hapo kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo. Wadau wao wa maendeleo ni kwamba tunao JICA, tunao UNEP, kitengo cha mazingira cha UNEP, tunayo ICIDA kwa maana New Zealand, tuna mashirikiano na kampuni kama zile zinazoendeleza jotoardhi Tanzania, New Zealand wapo pia, kuna watu wanaitwa Jacobs na GRN na GLMF kupitia African Union. Hivyo tumeweza kushirikiana nao na tunashirikiana nao kuhakikisha Tanzania inakuwa ni sehemu sahihi ya kuwekeza. Tanzania ni sehemu yenye energy, inakuwa ni power pool ya energy. Kwa hiyo serikali tunaishukuru sana, na hivyo basi nihakikishia kwamba nishati mbadala kupitia kampuni ya uendelezaji wa jotoardhi itakuwa ni sehemu ya uhakika. Makongamano haya ni muhimu sana. Kwanza kabisa mahusiano, tunasema collaboration. Na hii inakuwa ni international collaboration. Ninavyokuambia hivi sasa ni kwamba katika kongamano la Tanzania Energy Congress ambalo limefanyika Dar es Salaam katika hizi siku mbili, tumeweza kukutana na wadau wa ndani na wa nje wenye interest ya kusema tunakuja tuweze kushirikiana nao. Na sisi kama kampuni ya uendelezaji Tanzania tumepata faida kubwa sana ya kuweza kukutana nao wao wadau. Tumeweza kukutana na baadhi ya makampuni ambayo yanatengeneza vifaa vinavyoendana na jotoardhi. Hivyo basi inaturahisishia sisi kupunguza ule muda wa kuweza kuupata nishati mbadala, kwa maana makampuni tunayo, tumewaalika na wengine tutafanya nao meeting kwa kutumia virtual meeting, kwa maana online meeting, na wengine wameshatuambia kwamba hivi leo ni kwamba tunaenda moja kwa moja kwa nao na meeting za moja kwa moja, na tumefanya side event katika makutano haya, kwa maana tumekutana nao wadau, tunafanya nao meeting, na hivyo basi kwetu sisi TGDC tunasema kabisa tunastahili nishati safi, na kama tunastahili nishati safi, kwa maana we deserve clean energy, watu wetu sisi kwa maana TGDC timu ipo tayari, ipo Mbeya, timu ipo tayari, ipo Dar es Salaam na inafanya kazi usiku na mchana kwa kushirikiana na wadau wote wa university na wadau wote wa nje ya nchi kuhakikisha Tanzania inakuwa ni sehemu sahihi ya kuwekeza, na hivyo tunawakaribisha wadau wa ndani na wa nje waje kwetu kuwekeza ili tuweze kuileta nishati safi kama serikali kupitia waziri mkuu jana ameeleza kwamba ni wakati sasa kuweza kuwa na nishati mbadala. Hivyo Tanzania kupitia TGDC tupo tayari kuhakikisha nishati safi inatokea.
Na nini hasa kinafanyika kwenye ardhi mpaka linapatikana joto la ardhi?
Ukiweza kuchimba hapa kilomita 6,000 umefika katikati ya dunia. 6,000. Lakini uwezo ukachimba kilomita 6,000. Kitaalamu ni kwamba ukichimba jotoardhi unaweza kuipata kilomita 3 mpaka 4, lakini 3.5. Baada ya hapo una sayansi unaenda kule inakupeleka sehemu sahihi ambayo unaivuna ile. Sisi tunachovuna ni joto, na lile joto letu ni la takribani temperature 250 ambao ni joto kubwa sana. Baada ya kulivuna lile joto unalileta katika uso wa dunia, na baada ya kulileta katika uso wa dunia unafanya sayansi yake pale, engineering yake pale, then unaitofautisha ile joto, unaipeleka kwenye turbine maalumu kabisa. Ile turbine unaiunganisha na generator la kufua umeme.
Ndio maana tunasema Ngozi tutafua megawati 30. Kwa hiyo inamaanisha tutavuna ile joto, baada ya hapo litaenda kuzungusha ile turbine ambayo hiyo turbine baada ya kuzungusha unaenda kupeleka ule umeme katika grid ya taifa, na hivyo basi kuhakikisha tunapata umeme ulio bora kabisa na tutapunguza joto ya ukaa kwa kupitia jotoardhi Tanzania. Tumejiwekea malengo na malengo hayo ni kwamba ndio maana nawaalika wadau wa ndani na wa nje ili tuweze kushirikiana. Gharama ni kubwa sana ya kuanzia. Tunategemea ifikapo mwaka 2025 tuweze kuzalisha megawati 30. Na hizi megawati 30 ukiziangalia ni kama vile usizani kama shilingi yani. Lakini ni kwamba baada ya kuzalisha megawati 30 hiyo ni tunasema ni economic, yani ni kama vile kisayansi unataka usianze na kubwa. Yani unaweza ukaniuliza kwamba tusianze na kubwa. Kwa hiyo tunaanza na iko kidogo kwa kuendelea mchakato mkubwa. Kwa hiyo napenda tu nithibitishe kwamba TGDC, kampuni ya uendelezaji jotoardhi Tanzania, tunataka tuiletea nchi yetu nishati mbadala na watu wetu wapo tayari. Ngozi ni sehemu sahihi tunaanza nayo, is our signature, is our password, is everything. Kwa maana inaenda kubadilisha kila kitu kwamba Tanzania ni sehemu sahihi yenye nishati mbadala.
Kufikia 2025, TGDP inatarajia kuanza uzalishaji wa umeme wa megawati 30. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zaituni Mkwama.